Ni matumaini yangu kuwa ujambo mpenzi mtazamaji wa SI News TZ. Nikukaribishe katika kuweza kuyajua yale yanayojiri duniani,
ikiwa ni Novemba 10.
Miongoni mwa yale tuliyonayo ni pamoja na waziri mkuu wa Israel amesema Israel haina mpango wa kuteka, kukalia wala kuitawala ukanda wa Gaza. Jeshi la Israel limeripoti kukamata lengo la kutiliwa shaka katika anga ya kusini ya nchi hiyo. Rais wa Ureno amelivunja bunge na kuitisha uchaguzi mpya. Na waziri wa fedha wa Marekani na naibu waziri mkuu wa China wanajadili namna ya kuhitimisha mivutano baina ya nchi hizo mbili. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Tel Aviv. Waziri mkuu wa Israel anasema nchi hiyo haitaki kuliteka, kulikalia wala kutawala eneo la Gaza baada ya vita vyake na Hamas kumalizika. Benjamin Netanyahu alikiambia kituo cha televisheni cha Marekani Fox News kwamba nguvu ya kuaminika itahitajika kuingia katika eneo hilo ikiwa ni lazima ili kuzuia kuibuka kwa vitisho vya wanamgambo. Hatulengi kuteka Gaza, hatulengi kuikalia Gaza na hatutaki kuitawala Gaza, alisema, akiongeza kuwa serikali ya kiraia inahitajika, lakini Israel pia inahitaji hakikisho kwamba shambulio kama lile la Oktoba 7 ambalo Hamas iliua watu wapatao 1400 halitokei tena. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na kikosi cha kuaminika ambacho ikibidi kitaingia Gaza na kuwaua wauaji, kwa sababu hilo ndilo litakalozuia kuibuka tena kwa kundi linalofanana na Hamas, alisema. Maoni ya Netanyahu mapema wiki hii yalikuwa yamependekeza kuwa Israel itawajibika na usalama huko Gaza na kutoa majibu makali pamoja na Marekani. Tukisalia hapo hapo Israel, vikosi vya ulinzi wa anga vya Israel vilituma mfumo wa makombora wa kupambana na ndege wa Patriot ili kunasa lengo lililotiliwa shaka kusini mwa nchi hiyo, huduma ya vyombo vya habari ya jeshi iliripoti. Wakati fulani uliopita, vikosi vya ulinzi wa anga vya IDF vilikamata shabaha ya kutiliwa shaka katika eneo la Araba kusini mwa Israel kwa kutumia mfumo wa Patriot. Lengo alikupenya eneo la Israel, ilisema taarifa hiyo. Bonde la Araba liko kusini kabisa mwa Israel kwenye mpaka na Jordan. Wakati wa mchana, wanajeshi waliripoti matukio mawili katika jiji la Eilat lililoko kwenye Bahari Nyekundu katika sehemu ya kusini kabisa ya Israel. Kwanza, drone isiyojulikana ilianguka kwenye jengo la umma, hakukuwa na majeruhi. Bado jeshi linaendelea kufafanua asili ya kifaa hicho. Jioni, tahadhari ya uvamizi wa anga ilitangazwa huko Eilat. Kufuatiwa na hayo, jeshi lilitangaza kukamata kombora la uso kwa uso katika eneo la Bahari Nyekundu, huku jeshi likisisitiza kuwa kombora hilo halijafika anga ya Israel. Kabla tujasonga mbele, nikukumbushe tu, kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata video zetu pale tunapozi upload. Pia kumbuka kushare kwa wengine ili nao waweze kupata updates hizi. Lisbon. Rais wa Ureno amelivunja bunge la taifa hilo na kuitisha uchaguzi wa mapema siku mbili baada ya waziri mkuu Antonio Costa kujiuzuru na serikali yake iliyogubikwa na kashfa ya ufisadi. Rais huyo amesema uchaguzi mpya huenda ukafanyika mwezi Machi tarehe 10. Ametoa tangazo hili alipohutubia taifa kupitia televisheni baada ya kukutana na baraza la taifa linalohusisha wanasiasa wa zamani na waliowahi kuwa watu mashuhuri na baada ya mkutano na viongozi wa vyama vilivyoko bungeni siku ya Jumatano. Antonio Costa aliongoza Ureno tangu mwaka 2015 na kushinda kwa kishindo kwenye uchaguzi wa Julai mwaka jana. Alijiuzuru mara moja kufuatia msako mkali wa polisi siku ya Jumanne kama sehemu ya uchunguzi wa tuhuma za rushwa ambako mkuu wake wa utumishi pamoja na watu wengine wanne walikamatwa huku waziri mmoja akitajwa kama mtuhumiwa.
Na hatimaye Washington.
Waziri wa fedha wa Marekani Janet Yellen ameanza mazungumzo na makamu waziri mkuu wa China He Lifeng kabla ya mkutano muhimu wa kilele wa wakuu wa mataifa hayo. Waziri wa fedha wa Marekani ni miongoni mwa maafisa wa ngazi za juu wa Marekani anayeshiriki juhudi za taifa hilo juu ya kurejesha uhusiano wa kawaida baina ya mataifa hayo. Mkutano huo wa APEC unalenga kuhitimisha mivutano licha ya wasiwasi unaoongezeka wa kiusalama. Mazungumzo hayo ya siku mbili yameanza Alhamisi hii mjini San Francisco ambako mkutano huo wa kilele wa APEC unatarajiwa kuanza mwishoni mwa wiki hii. Yellen na He wanajadiliana juu ya wasiwasi kuhusu usawa wa biashara, ushirikiano katika suala la mabadiliko ya hali ya hewa na madeni, miongoni mwa hayo na mengine. Yellen aidha amesema kabla ya mazungumzo hayo kwamba Marekani itaendelea kuchukua hatua muhimu za kulinda usalama wao na washirika wao na kuahidi kujadiliana kwanza juu ya hatua hizo ili kuzuia migongano. Mtazamaji wa SI News TZ, kabla sijaondoka, kwanza nikujuze miongoni mwa yale yanayojiri katika ukanda wa Gaza hii leo.
Marekani imesema Israel itaanza kusitisha vita kwa muda wa saa 4 kila siku katika maeneo ya kaskazini mwa Gaza ili kuruhusu raia kuondoka. Kusitishwa huko ni hatua katika mwelekeo sahihi, Rais Joe Biden wa Marekani amesema. Kwingineko, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema nchi yake haitaki kuteka, kukalia wala kutawala ukanda wa Gaza baada ya vita na Hamas kumalizika. Akizungumza na kituo cha habari cha Marekani cha Fox News, alisema kikosi cha kuaminika kitahitajika kuingia katika eneo hilo ikiwa ni lazima ili kuzuia kutokea kwa vitisho vya wanamgambo. Kwa upande mwingine, wizara ya afya inayosimamiwa na Hamas huko Gaza imesema takriban watu 10,812 wakiwemo watoto 4,412 sasa wameuawa katika eneo hilo tangu Israel ilipoanzisha mashambulizi yake ya anga. Mashambulizi hayo yalianza kulipiza kisasi cha shambulio la Hamas dhidi ya Israel Oktoba 7 ambalo liliua watu 1,400 na wengine 240 walichukuliwa mateka. Mtazamaji, kufikia hapo niseme sina la ziada, nikukumbushe tu usiache kusubscribe, like na kucomment. Hapo baadaye ninakuletea habari.